Yeye alikufa kabisa, tukazika, tukafukia, msiba ukawepo siku hizo. Na zile kucha zake za chini kwa mguu walikata na panga, wakamchoma nini moto kwenye miguu kwenye. Mimi kwa jina naitwa Doto Bahegwa, natokea kijiji cha Mvinza, lakini nishatoka, niko sehemu ya kusini. Mimi nilitokewa na ugonjwa kwa mtoto, akaugua ugonjwa wa kisukari. Mtoto nimeenda kumlaza Shunga kwa takribani kwa muda wa mwezi mzima. Wametuhudumia tukarudi. Tulivyorudi alikuwa darasa la 4. Nikaandaa nguo za shule, akaenda shule mwezi wa kwanza. Alivyoingia shuleni aliendelea kusoma kama wiki mbili, akaanguka chini. Alivyoanguka chini wakasema huyu mtoto ameanguka chini. Nikawaambia mniletee. Wale wazungu walikuwa wameshanipa zile dawa za nani za kumchoma ili kupunguza ile kasi ya kisukari. Nikawa namchoma kila siku kutwa mara tatu. Nilivyokuwa naendelea kumchoma akawa naendelea kuzidiwa siku kwa siku. Nikaendelea huduma, nikaendelea huduma, nikaona mtoto naendelea kunyongonyea. Baadaye kwa mara ya mwisho niliona mtoto yuko hoi, lakini akachukua ndoo ya kichipu kama hicho hapo, kindoo kidogo, akakibeba na maji, akachukua na huyu mtoto akambeba. Alivyombeba akaniletea maji, nikasema Trisa, usi unabeba mwanangu, wewe unaumwa? Akasema hamna mama. Alivyofanya hivyo akaja, nilipokuwa kwenye biashara zangu akakaa. Alivyokaa akasemaje, mama, ni kwa nini hivi? Nataka kufa, watu wanataka kunichukua mimi nakufa, lakini eti sio Mungu anataka nife, ila ni watu tu wanataka kunichukua. Basi alijua sema ni watu tu. Nikasema basi sasa nitafanyaje? Tukaenda nyumbani. Siku hiyo hakuweza kula usiku, alilala bila kula. Tukaendelea Jumanne akasema nina njaa, nikampa chapati. Nikaendelea Jumatano akaendelea kuwa hoi, akasema nipe chapati, nikampa. Akawa hoi. Saa 8 nikaenda nikamwangalia, nilivyomwangalia akasema lakini mama nakufa leo, nakufa yeye. Mimi usiku huo sikula, nililala naomba. Kweli mimi nilijikita kwenye madawa ya kienyeji, lakini yale madawa hayakunisaidia. Nimeomba Mungu usiku wa Jumatano, nikalala nimechoka, nimechoka. Nilivyomwomba Mungu nikakaa kimya, nikaenda kulala. Lakini nikaenda nikamwambia jirani, mwanangu yuko hoi. Wakaja wakaangalia, wakakimbia kuleta maziwa. Walivyokimbia kuleta maziwa tukampa, lakini tulivyompa yale maziwa yalikataa. Chipsi ilikataa mtoto. Nikasema kwa vile nimelala ngoja niamke, mtoto amechoka. Nikaamka, nikamnyanyua, nikamshikilia. Nilivyomshikilia mtoto ghafla akafa. Amekufa ghafla muda wa saa 4, amekufa tarehe 13 mwezi wa 5 siku ya Alhamisi 2021 akafa.
Mwaka gani?
Nikachanganyikiwa. Baadaye kuchanganyikiwa nikatoka kijijini kule Mvinza nilikomzikia, nikahama, nimetangatanga, nikaenda Burundi nikakaa. Nikasema sasa hivi tutaishi maisha gani watoto wako kule? Nikarudi tena nikaenda Kigoma kutafuta sehemu ya kazi. Hapana tanga tanga, sina baba, sina mama, ndugu zangu nao hawanisaidii. Nikasema sawa. Tukaendelea kuishi, mtoto ameshakufa. Hawa sasa wadogo anayemfuata yule akawa anasema hivi, mama Trisa anakuja. Nikatetemeka, nikasema anakuja, unamuona mama kila siku saa 8. Nikasema sawa. Nikafikiria, nilikuwa sisali mimi. Nikaingia kwa Wasabato, mwezi wa 6 nikaenda effort. Kana sikiliza yale mahubiri, nikamwambia Mungu, naomba unifungulie mlango nijue sehemu ya kukuabudia ni wapi. Mimi nikajikita kwenye hiyo nani effort muda wiki 2 wakanibatiza. Nimekaa pale ninaomba naomba. Baadaye niliamua neno hili nikasema hivi, Mungu, wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nataka nitofautishe kati ya shetani na wewe Yesu. Nikaamua kuwa napiga magoti mbele za Mungu, nafunga na kuomba kila siku, namwambia Mungu, nasema kama yuko hai mtu alimchukua, naomba katika jina la Yesu amwachie. Toka mwezi wa 10 nimeanza kuomba, nikasema na kama alikufa Mungu, ninataka afe kabisa, asiwasumbue hao ndugu zake. Nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikiomba nimechoka nalala. Mwanamume mwingine anakuja mweupe anasema jifunge kitambaa, ninajifunika. Unapoomba jifunike, ninajifunika. Hivyo hivyo nikawa naendelea maombi. Kwa mara ya mwisho niliona jeneza kubwa, likatoka moshi mkubwa, likatoka moshi mkubwa, baadaye likalipuka moto. Nikasema asante Yesu. Nikaendelea kuomba kuomba. Mwezi wa kwanza huu nilikuwa nasema hivi, Mungu nimechoka, toka niombe unipi majibu, mimi naviacha. Roho nyingine ikasema usiache, endelea kupiga magoti ombe. Nikawaambia wengine wa Sabato mnisaidie jamani na tatizo hili, wakasema huo ni mzimu tu. Nikasema sio mzimu. Kwanza mtoto aliniambia hajafa na Mungu hajataka afe, ila anachukuliwa na watu. Kwa hiyo mimi hii ni siri yangu, ngoja tu nipambane, Yesu mwenyewe atajibu kwa muda wake. Ndipo nikaomba siku ya Jumatano, nikaomba usiku saa 5 nimekaa na tafakari. Nikasikia mkubwa wangu ananipigia simu, Mama Rahabu, kuna mtoto anazagazaga huku, msichana anaongea Kiswahili. Ametokea wapi? Wanasema eti ametokea kwenye mkutano Makere, wanahubiri. Ila yuko Kajana, ameenda Makere, Shunga na Kajana. Ila pale Shunga malaika yule alimuweka kwenye mkutano. Nikasema kamuone. Akasema akaenda kamuona, sura walishaibadilisha. Akasema mimi simjui. Nikatuma nauli mdogo wangu mdogo wake mkubwa wake na mkamjomba wake. Yule mkamjomba alisema sio yeye, ni mzimu. Akasema sawa. Yule mtoto anayemfuata huyo akasema mama ni yeye, ni yeye mama, ni kwa vile tu ni mimi ni mdogo, nikiongea hawanisikilizi, lakini mtoto ni yeye. Nikatafuta kahela, nikasema sasa hii hapa ninadaiwa, nataka nichukue niende, nikirudi nitatafuta nilipe hela za watu. Nikatafuta kanauli nikaenda. Nilivyoenda kule wakamleta, nikamwangalia, nikaona kweli walimrefusha, lakini nikiangalia pote ni yeye. Nikasema huyu anaendelea maombi. Tukakaa, akanisalimia na mimi nikamsalimia, ila hakunijua ni nani. Nimeendelea kukaa pale, nilivyokaa pale nikuta Wapentekoste wanamwombea, nikaendelea maombi. Tukienda kwenye maombi tunalala. Nasema twende nyumbani, anasema mimi uponyaji wangu uko hapa hapa kanisani, mimi nalala. Analala kuna kucha. Baadaye nikimuuliza anasema siku moja nikamuuliza nikasema, sasa wewe Tirisa, mpaka kutoka kule ulikokuwa nani alikuleta hapa? Akasema mama, aliyenileta hapa mimi nilikuwa nawapikia watu, maana nilipewa kazi za kupikia watu, majumba matatu yamejaa watu. Kwa hiyo unapajua? Ati sipajui, ni kuzimu. Nikasema sawa. Kwa hiyo nilipomaliza kupika nikaona malaika anakuja, anakuja na mabawa, halafu mweupe mzuri mzuri, anakuja na mabawa na mabawa na mabawa na mabawa, akafika na tu, alivyotua akanifanyia hivi. Mimi nikaenda, alivyoenda wakasafiri naye, akamuonyesha picha, anasema namuona huyu, ati huyu ni mama yako, anakaa na kuombea utoke hapa, kwa hiyo twende huku. Wakaenda, ndio kufika wapi? Kajana. Kwa hiyo ina maana Huyu ni mtoto wangu, na kutokea huku mpaka kumpata mimi magoti yanasubu kwa ajili ya kumtafuta Yesu. Ina maana yule mke wa nani wa kitongoji nilimuuliza nikamdadisa, akasema alimchukua tarehe 8 mwezi wa kwanza siku ya Jumapili, mwezi 2023 ndo walimuona watu. Yeye alikufa kabisa, tukazika tukafukia, msiba ukawepo siku hizo tatu. Nafikiri na jirani yangu anaweza kuhadisia. Huyu ni jirani yangu huyu. Alishuhudia msiba wa mtoto wangu. Yaani namshukuru Mungu, sina cha kumpa ila nampa roho yangu na mtoto wangu amtumikia, ahubiri awajulishe watu. Yaani mimi nasema hivi, wale wanaosali hao waliopo wampokee Yesu, yani wasali kwa sio watoe matani, wasiingie kanisani kwa mazoea, wamshikilie Yesu maana ni siku za mwisho.
Kwa majina naitwa Onesimo Isaka Mbaya, nazaliwa Nyakitonto, lakini katika uhangaikaji wa maisha nilijikuta niko Mvinza, kata ya Kagera Nkanda, na nimeishi huko tangu mwaka 2010. Huyu mama alikuja kule na yeye akiwa kama mtafutaji, akawa ameanza kuishi kule, ana ndugu zake kule, lakini mwisho wa siku akawa amekuwa na mji wake. Ni jirani yangu mimi, yaani kutoka kwangu kwenda kwake naweza nikachukulia tu kwamba ni kama sawa na kuvuka barabara unaenda kwake. Kwa hiyo mimi ambacho tunaweza nisijishuhudie ni kumfahamu yule mtoto akiwa bado akiwa hai, lakini ninachoweza kushuhudia hapa ni kwamba msiba pale ulitokea, tukafanya mazishi, tukatandika msiba na msiba ukawa umeisha. Baadaye tuliendelea na maisha kama kawaida, halafu huyu mama akapata nafasi ya kuhama. Sasa hivi pale hayupo, wapo wapangaji. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu hapa, kwa kweli msiba wa binti yake niliuhudhuria, maana ni jirani.
Labda kwa maneno ya haraka haraka,
Mambo ya kishirikina kwa kweli kwa siku za leo ni nyingi. Unaweza ukawa unasikia anasemwa haya haya haya, lakini kama mimi ni mchungaji huwa sitembei sana katika hayo, na huwa sipati kufananisha kati ya yule aliyeishi na kufa na huyu anayeishi leo. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, si vizuri wamtoe hapa wampeleke nyumbani, ni vizuri wamtoe hapa wampeleke hospitali. Hasa kwa ninyi, kwa vile mmekwisha kufika hapa, ningefurahi kama mngemuongoza mpaka hospitali, akakutana na waganga, kumfanyia vipimo vya akili nini, wakaichunguza afya yake kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maneno yangu, nafikiri kwamba yataleta majibu zaidi ya kuishi vizuri. Asante.
Mdogo.
Staki.
Ulikuwa unakula ugali?
Staki.
Na hujui ulikuwa wapi? Mama, tunaona mtoto paka anajua kuimba nyimbo za kisasa, pengine tangu siku mmemuona mpaka leo imechukua muda gani mpaka kuhakikisha mnakuja naye hivi? Kwa sababu tunaona amenyoa, pengine watu walitegemea atakuwa na manywele mengi labda na makucha marefu, lakini tunaona anakula biskuti vizuri, pengine amekaa muda mrefu mpaka kumpata.
Yaani ana wiki 3 tu. Hizo
Anasema alivyokaa huko alikokuwa amekaa kiasi gani? Mbona wengine wanakuja na makucha marefu nini?
yani kule ina maana kule baada ya maombi sawa, alimchukua, anadai mkuu alimchukua akasema nikunyoe, akaanza kumnyoa mkuu wao.
Mkuu wao aliomchukua
Sasa alivyomaliza kumnyoa amekaa kidogo, malaika kaja akamchukua. Hizo kucha zake nazo hizo za nani, za kucha zake za vidole, yeye toka uhai wake alikuwa anazitoa kwa nini? Kwa meno. Kwa hiyo na kule alikuwa anazitoa kwa meno, wanampiga lakini anatoa Meno na zile kucha zake za chini kwa mguu walikata na panga, wakamchoma nini moto kwenye miguu, kwenye vidole vya vidole gumba. Kwa hiyo hapo nimeongeza mimi kumpeleka saluni wakamnyoa.
Lakini anaonekana kwa kiasi fulani anajitambua sasa, pengine
Ina maana toka muda, yani ameombewa muda mrefu. Mimi mwenyewe ni toka juma ngapi nimefika, nimeenda tarehe 25 nimeenda, niko kwenye maombi mpaka sasa sijaacha kuomba.